Naitwa Feliciana Mpanda, ni afisa kidakio cha maji, kidakio cha Kinyasungwe, bodi ya maji bonde la Miruvu. Sisi kama bodi ya maji bonde la Miruvu leo hii tukishirikiana pamoja na jiji, uongozi wa jiji pamoja na JKT Makutupora, tuko hapa hifadhi ya maji ya Makutupora Mzakwe, tukifanya usafi katika eneo linalotoka Busta ambapo ni mitambo ya maji ya Duwasa kuelekea eneo la Zanka, lakini tupo katikati sasa tunamalizia eneo la Makutupora ili kuelekea eneo la Zanka, mwanzo wa Zanka, kwa ajili ya kufanya usafi katika eneo la hifadhi. Usafi huu tunaofanya ni utunzaji wa mazingira katika eneo hili. Usafi tunaofanya sisi ni pamoja na kuondoa takataka zote zilizoko pembezoni mwa hifadhi. Takataka hizo ni kama ambavyo zimeonekana na mimi nitakuwa mmeziona, ndizo takataka ambazo tunaondoa zilizopo ndani ya hifadhi. Takataka hizi zimetokana na wanaotumia vyombo vya usafiri na wanaotumia mabasi na wanaotumia vyombo vya usafiri vidogo vidogo, na simaanishi kwamba vidogo vya namna gani, ni magari madogo. Kwa pamoja wamekuwa wakitupa katika maeneo haya takataka. Na takataka hizi zimeonekana zaidi katika magari makubwa, magari madogo, makosta mengi yameonekana yakitupa taka hizi, magari madogo. Lakini haya magari makubwa, mabasi makubwa yenyewe mengi yameonekana kwamba hata kama zoezi linafanyika ni kwa uchache, kwa sababu ndani ya vyombo vyao vya usafiri imegundulika kwamba tayari wana vyombo vifaa vya kutupia taka. Hifadhi ya maji bonde la Makutupora ni hifadhi ambayo inahitajika kutunzwa. Si kutunzwa tu kwa kuiangalia, bali kutunzwa ni pamoja na usafi katika eneo la hifadhi, kwa sababu unapochafua hifadhi ya maji unachafua chanzo cha maji na unachafua maji yaliyoko ardhini, hususan sisi jiji la Dodoma asilimia 95 tunategemea hifadhi ya maji bonde la Makutupora. Kwa hiyo tunakusihi mwananchi mkazi wa Dodoma, tunatoa rai kwamba hakikisha unapopita katika eneo la hifadhi ya maji, taka aina yoyote ile hakikisha unaitunza sehemu ambayo inastahili. Usitupe taka ovyo kwenye hifadhi ya maji bonde la Makutupora, kwani unachafua chanzo cha maji. Suluhu kwa ajili ya kutunza hifadhi, ili kuweza kutunza hifadhi yetu ya Makutupora, kila mwananchi anayekatiza katika eneo hili atambue kwamba yupo ndani ya hifadhi. Vyombo vya usafiri vyote vinavyokatiza katika eneo hili, kwa kuwa chanzo kikuu cha uchafu katika eneo hili ni vyombo vya usafiri, tunaomba vitoe elimu kwa abiria wake. Mabasi makubwa, mabasi madogo, ndani ya mabasi yenu abiria mnapowapakia, mara abiria anapopanda, hakikisha unatoa elimu kwamba ndani ya basi kiko chombo cha kutupia taka, hivyo huruhusiwi kutupa taka eneo lolote lile, maanake utupaji taka ovyo ni uharibifu wa mazingira. Ukishatoa elimu hiyo, naamini kabisa kwamba baada ya elimu hiyo kila mmoja atakuwa amejua kwamba ni wajibu wake kwamba haruhusiwi kutupa taka ovyo. Taka zote zihifadhiwe kwenye maeneo husika, maana ndani ya kila basi kuwa na chombo cha kutupa taka. Lakini pia magari madogo ambayo yanapita kama ile tuseme magari binafsi, nayo pia tunatoa elimu kupitia sasa, kupitia vyombo mbalimbali vya habari, mkitusaidia wanahabari kwamba unapopita maeneo ya hifadhi huruhusiwi kutupa taka ovyo na hata eneo lolote lile, kwa sababu utupaji taka ovyo ni uharibifu wa mazingira. Hivyo wananchi wote wakazi mnaokatiza katika eneo hili la hifadhi ya maji bonde la Makutupora, tushirikiane kwa pamoja. Maana leo hii sisi tunamuunga mkono Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Rosemary Senyamule ambaye ameanza zoezi hili juzi kwa kuja mwenyewe kushiriki katika zoezi zima la uondoaji na usafishaji katika eneo hili, kuondoaji taka na usafishaji eneo hili la hifadhi. Nasi tunaendelea kuunga mkono jitihada zake na tutaendelea na zoezi hili. Zoezi hili ni endelevu, kila baada ya muda fulani tutakuwa tunapita kwenye eneo la hifadhi na kuondoa taka zote ambazo zipo katika eneo hili kwa kushirikiana na ndugu zetu wa jiji kama ambavyo mmetuona na ndugu zetu JKT Makutupora. Na pia nitoe rai wakazi wote wa jiji la Dodoma na wananchi mnaokatiza katika eneo hili ni kwamba Bodi ya Maji Bonde la Miruvu imefanya makubaliano na JKT Makutupora ya kutunza hifadhi ya maji bonde la Makutupora lenye kilomita za mraba 348.26. Kwa hiyo ndugu yangu mkazi unayekatiza katika eneo hili, ukiona JKT Makutupora wamesimama, wapo katika kutunza na kuhifadhi chanzo cha maji cha Makutupora Mzakwe. Hivyo ndugu yangu, ukiona unakatiza na chombo chako cha usafiri, watu wa jiji wapo katika eneo la hifadhi, wapo watu wa Makutupora katika eneo la hifadhi, na pengine watu wa Miruvu, sisi tupo katika eneo la hifadhi. Maana yake ni kwamba kwa pamoja tunashirikiana kutunza na kuhifadhi chanzo hiki cha maji. Hivyo hakikisha unapopita katika eneo hili, taka aina yoyote ile unaitunza, itunze tu, alafu hakikisha unatafuta chombo husika cha kutupa taka na kutupa taka ile, usitupe taka ovyo. Marufuku kutupa taka ovyo hifadhi ya maji bonde la Makutupora. Nimalize kwa kusema kwamba maji ni uhai na tena ni ustaarabu. Tone la maji lazima lihifadhiwe.
Asante sana.
Na pengine kuna palikuwepo hoja ambayo iliibuliwa kipindi cha nyuma kwamba wakiwa jeshi wanaomba kupatiwa kamera za ulinzi ili kuhakikisha eneo hili liko salama. Hili jambo limefikia.